Habari yako afande?
Salama tu, karibu.
Asante sana, nimekuja kuwaona wafungwa wa kike.
Nitajie majina ya hao wafungwa unaotaka kuwaona.
Simfahamu mfungwa yoyote hapa gerezani, ila nilikuwa nahitaji kuonana na wafungwa ambao wanatarajia kutoka gerezani hivi karibuni.
Sasa kama hakuna mfungwa unayemfahamu au wafungwa unaotaka kwenda kuwaona, unaenda kuzungumza nao kitu gani? Kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Alex, nina taasisi yangu ya kusaidia wafungwa wa kike wanaotoka gerezani.
Unawasaidia kivipi?
Nawasaidia kuwapa makazi na kuwatafutia ajira, maana wengi wanapotoka gerezani huwa wanakosa pa kuanzia na kujikuta wakiteseka mtaani.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nitakuruhusu uende kuonana na mfungwa mmoja ambaye anatarajia kutoka gerezani wiki ijayo.
Nashukuru sana afande.
Lakini endapo nitagundua kuwa una njama tofauti na ulizonieleza, ujue sitokuacha salama.
Ondoa shaka afande, mimi ni raia mwema na ninaheshimu sana sheria.
Sawa, nenda kasubiri pale kwenye chumba cha kuonana na wageni, wakati mimi naenda kumuita.
Sawa afande.
Cha usiku,
Afande,
kuna mtu anataka kuonana na wewe.
Ni nani huyo?
Kuna kijana anataka kuonana na mfungwa, anatarajia kutoka gerezani hivi karibuni.
Anataka kuniona ili iweje?
Kasema ana taasisi yake ya kusaidia wafungwa wa kike pindi wanapotoka gerezani. Kwa hiyo nenda kamsikilize. Kama ukiona kitu tofauti, usisite kunifahamisha.
Sawa afande.
Habari yako mrembo?
Salama tu.
Naitwa Don Alex, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Cha Usiku.
Okay, umekaa hapa gerezani kwa muda gani?
Nimekaa gerezani kwa muda wa miaka 7.
Wewe unanifaa sana. Sasa sikiliza, kuna kazi nataka nikupe na nitakulipa milioni 100 endapo utaikamilisha.
Ni kazi gani hiyo?
Siwezi kukuambia hadi ukubali kuwa utaifanya hiyo kazi.
Mbele ya milioni 100 nipo tayari kufanya chochote, wewe niambie tu.
Okay, ukiruhusiwa kutoka gerezani, nitakuja kukuchukua kisha nitakupeleka kwa mganga.
Kwa nini unipeleke kwa mganga?
Mganga aliniambia nitafute mwanamke ambaye hajashiriki tendo kwa muda wa miaka 3 na zaidi, ili niweze kuongeza utajiri wangu. Ndio maana nimekuahidi kukupa milioni 100.
Tafuta mtu mwingine, mimi sipo tayari kufanya ushirikina.
Lakini mwanzo si ulikubali kuwa utaifanya hii kazi? Sasa mbona unakataa baada ya kukuambia siri yangu?
Kuna nini hapo? Mbona mnavutana?
Huyu mgeni wako anataka kunitoa kafara.